Inawezekana ni binti huko mahali hapa, umeamua kuondoa fikra zako kufanya kazi, ukifikiria kwamba utaolewa utakuwa na maisha mazuri. Maana kuna mabinti wengine unamwambia, "Halo, we mpendwa, unajishughulisha na nini?" "Ah, mimi umri wa kuolewa umefika, nasubiria kuolewa." Hakuna mtu wa namna hiyo. Maana yake ni kwamba lazima akili yako ichukuliwe tuilete ilipo, na akili ya mwenzako tuichukue mahali ilipo tuiweke hapa mezani ili iweze kutengeneza maisha. Sasa unakuta binti anakaa kwake, ana jiko, ana sufuria, ana kila kitu, ila ili yale mchana lazima aende kula kwa mama ntilie. Anywe chai asubuhi lazima aende kunywa kwa mama ntilie. Ale chakula cha jioni lazima aende kula kwa mama ntilie. Hapiki. Kijana wa kiume ulioko mahali hapa, binti wa namna hiyo hana sifa ya kuolewa. Huwe na uhakika kabisa iko siku atakwambia kwamba unaonaje tu tukanunue kwa mama ntilie, hamna sababu ya kupika. Nachojaribu kukufikirisha ni kitu gani? Vijana wengi tumeondoka kwenye hali ya kufanya kazi, tumebeba roho ya uvivu ndani yetu. Na baada ya kubeba roho ya uvivu ndani yetu tumekuwa ni watu wa kulalamika na kunung'unika. Kila kitu tutanung'unika, hatutendewi hiki, hatutendewi haki, hatutendewi haki, hatutendewi haki. Wewe umejishughulisha kwa kiwango gani kutengeneza hiyo haki unayoitafuta? Bwana Yesu asifiwe.